Harusi ya star gani inafuata? Yeah, we need to know.
Kwa hiyo mimi ndo na kamusi ya mastaa.
Kabisa kabisa, you have the list.
Ah,
Na ipi ilikuwa the best kati ya ambazo umewahi kufanya?
okay. Za mastaa.
Because we have Nandy and Billnass coming.
Yes, Nandy and Billnass are coming.
I will be very happy kama utaihost.
Yeah,
They are so corporate. They deserve a corporate person.
they deserve it. Yeah, sure. Na of course ndio ambayo inafuata. Ndio ambayo inafuata itakuwapo mwezi huu hapo wa saba ambao umeingia. So we wish them all the best and I can't wait to host the big day.
Kabisa.
Actually nafanya send off. Nafanya send off kwa sababu harusi Billnass alinikosa. Na kikweli alipambania sana like, ah man, nafanyaje, lakini ndio hivyo, harusi amenikosa.
Uwepo.
But I'm glad at least nafanya ni send off sababu nafikiri pia itakuwa kubwa. Itakuwa kubwa, Billnass anaingia pale kama bwana harusi mtarajiwa. So I just keep waiting the moment ambao Billnass anakwenda kutambulishwa rasmi kama mmewe mtarajiwa na hivyo unajua pia before, nilifanya ile engagement ambayo ilifanyika nyumbani kwao, ilifanyika kule wapi, Kibaha huko, kama unaelekea Kibaha, kama nenda Mlandizi, of course yeah, ni Mlandizi, Mlandizi ya unapita Kibaha Mlandizi.
Kama unaenda Mlandizi, kwao ni Mlandizi kwa kina Nandy ya.
Nilifanya ile engagement, it was nice, nyumbani kwao kabisa pale. Yes, Billnass alipokuja pale, the shy guy, ana aibu yule jamaa,
Yeah, he is a shy guy. Kabisa.
ana aibu. So I can't wait kwenye send off. Nafikiri itakuwa kitu moja amazing sana. I'll be having a meeting with them nafikiri this week kwa ajili ya kuplan each and everything.
Lovey dovey.